Kumekuwepo na vita ya Palestina na Israeli. Sasa hapa wakati huo Sauli ndiye alikuwa anatawala na alikuwa ameenda vitani na jeshi lake ili kupiga Wafilisti. Palitokea mtu mmoja ambaye walimwaminia sana, alikuwa mkubwa sana, tena mzoefu wa vita, aliyeitwa Goliathi. Alikuwa ni mtu mkubwa sana kwa kimo chake, na Wafilisti walimtegemea, mtu mwenye hodari kwa vita. Wao hawakwenda vitani ili wapigane wao, lakini huyu walimtegemea awapiganie wao. Sasa naye Sauli ameenda vitani na jeshi lake. Biblia inasema kule nyumbani kwa mzee Yese kulikuwa na vijana pia walienda vitani, na walipoenda vitani, maandiko inasema walipoenda vitani, Sauli na jeshi lake waliwaogopa sana Wafilisti kwa sababu ya Goliathi. Angelinyanyuka namna hii wamuone, jeshi lote la Israeli wanakimbia, wanaingia mafichoni, wanajificha kwa sababu ya kumwogopa Goliath. Sasa huyu mzee Yese akaambia kijana wake mdogo aliitwa Daudi, nenda kule vitani waangalie ndugu zako na pia wapelekee chakula vile wanavyoendelea. Daudi akapewa chakula baba yake, kafungasha akaenda vitani. Alipofika kule aliona watu wametulia, uoga umewajaa. Sauli mfalme wa Israeli aliogopa, jeshi lake limeogopa, maana lile jitu lilipokuwa linanyanyuka namna hii, wote wanatetemeka, wanaogopa. Alipofika hivi, alikutana ndugu yake Eliabu, akamuuliza hivi, ndugu yake Daudi, umewacha wale kondoo wachache wa baba, umekuja nini huku? Naye akamwambia hata hili kuja kujiangalia ama kuona si jambo kubwa. Mwanzo ndugu yake alimdharau, baadaye akauliza ufanywe nini? Akasema mimi niko tayari kupambana na huyu adui ambaye ni wote mnamwogopa, kuanzia mfalme Sauli mwenyewe, jeshi lote la Israeli linamuogopa. Mimi niko tayari. Taarifa akafikishia mfalme mahali alikuwa ameketi, eti yule kijana atapigana ule jitu. Akasema mtoto ni nani? Ni wa mzee Yese, mleteni kwangu. Akapelekwa kwake. Alipopelekwa kwake akasema, mimi vile unavyoona kwa mtazamo wa nje, kamwili kangu ni kadogo namna hii, kama huko porini kichunga, nimewahi kumaliza na kuua dubu, hata simba nimeua, nashika mdomo na narua. Kwa hiyo kama nimeua dubu, nimeua simba, huyu ni nani? Bwana sana. Simama Bwana Kinovia. Leo utakuwa mfano wake huyu adui. Lakini sio adui, nenda pale, takufanya. Ni hapa. Hey, hao jamaa wakianza kuwekana mangumi, kweli hapatakaje? Huyu anakuwa anatupa na pita za hewani. Huyu naye anapiga miguu. Wanapigana. Sasa huyu ni mfano wa Daudi na huyu ni mfano wa Goliathi. Si ni sawa? Lakini si hao. Ni mfano. Samahani. Tuangalie wale, tuangalie huko. Tazama huo. Sasa huyu akasema hivi, mimi hapa Daudi afanyio nini? Angalia kwa juu. Angalia hivi. Afanyio nini huyu? Atakayemuua akaambiwa ataoa binti ya mfalme, atampa na mali nyingi sana atapewa. Akasema niko tayari. Unajua hata kama ni ukiangalia si unadharau. Si unaona hii hapana, hii ingi. Huyu jamaa kimweka kumbu moja umeweka chini, teke moja tumbo chini, na urefu huo na uzito huo. Lakini akasema niko tayari. Hasa Mavazi ya vita. Sasa Daudi akavaa ile mavazi ya mfalme, akapiga hatua, akamwambia mimi sina uzoefu ya hivyo vifaa ulivyonipatia, hizi zana za vita. Akamrushia mfalme, akamwambia mimi nimezoea kombeo na mawe huko porini, natembelea kombeo na mawe peke yake, na hiyo imetosha, nimwage Goliathi chini. Bwana asifiwe sana. Nitakukumbusha kitu mpendwa. Mungu angalie kimo cha mtu na ukubwa wake. Mungu angalie kimo cha mtu na ukubwa wake. Mungu anaangalia kile kilicho ndani amebeba. Kwa hiyo hasingeweza kumwogopa. Hasa wakaingia uwanjani. Kuingia uwanjani, sasa jamaa anajitamba, najua kuongea, alidharau. Kamwambia nani wewe? Sawa na umbwa. Leo hii nitakumaliza, nitakukatakata, hakikisha umeisha, hautakuwepo chini ya uso tena. Naye huyu kwa ujasiri na ukakamavu alionao, maana amepakwa mafuta, ameachiliwa mafuta na Samueli. Maana Samueli kuna kipindi alienda kwa mzee Yese, vijana wake wote wakaletwa mbele. Yule kijana mdogo wa malishoni aliletwa akamwagiwa mafuta. Hasa yale mafuta ndio alikuwa anaua simba, yale mafuta yalikuwa anaua dubu, yale mafuta yalikuja kumaliza hata Goliathi. Sikiliza mpendwa, jinsi ulivyo, tunza kila Mungu yako, maana Mungu angalii urefu, kimo cha mtu, mali ya mtu, elimu ya mtu, mamlaka ya mtu. Mungu anaangalia kile kilicho ndani yako. Alisema unanikujia na fungu la mkuki, nami siku ya leo ninakukujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Ijulikane hakuna Mungu ila katika taifa la Israeli, na unakata kichwa. Na leo ndege wa angani watakuwa nyama, watakuwa mlo wa ndani. Haleluya. Sema na mafuta. Sema machunge Joshua. Sema na mafuta. Siogopi shetani. Siogopi adui. Kilicho ndani yangu kimetosha kuangusha ngome. Labda na nidharau. Tuingie uwanjani. Jaribu. Haleluya. Kilicho ndani. Hey! Bwana sana. Usimpende Mungu kwa nje. Jitoe mtumikie. Mungu atakusaidia. Utakuwa nasema kwa jina la Bwana majeshi na tena kazi. Kwa jina la Yesu mashetani wanateketea, mapepo wanaangamia, wachawi wanateketea, maagents wa shetani wanaangamia. Kwa hiyo kile kinahitajika ni ndani ya moyo. Tembea na Mungu. Tamani sana kuzama katika roho, kutembea katika roho, maana mafuta Yesu ameachilia juu ya maisha yako, yatumie sawa sawa, yatumie. Unajua kwa ameimba vizuri. Ndipo nilikuwa naangalia kile kilikuwa kinatoka ndani yao, ndio nakiona nini. Anasikia kinanivutia. Sio kwa nje, unajua si wamama ndio wengi hapa mara nyingi. Nguo za kila aina. Fashion. Hey, mitindo, nywele. Bwana asifiwe sana. Naona kile kinatoka ndani yao kinanigusa kwenye kilindi cha moyo wangu. Maana ni ujumbe, ni wimbo ulio na ujumbe, ujumbe ulio na upako ndani yake. Amen. Bwana asifiwe sana. Usidharauliwe. Shetani ndio mwanzo wa kukudharau wewe. Kwa hivyo mpendwa, tembea kifua wazi. Ile nafasi Mungu amekupatia itumie sawa sawa, maana leo hii narudia atakuwa na ufai. Hasa leo hii huyo Goliathi anayekunenea mabaya tunamwamaliza, tunamwangamiza. Daudi atainuka, Daudi atatembea, maana alikuja akamuua, akamwangamiza Goliathi, na hatimaye baadaye Mungu akamuinua Daudi.
Vinywa. Mungu anafunga vinywa kwa jina la Yesu. Haleluya. Mungu akamwinua nani? Mtu aliyeitwa Daudi. Twende kwa Mordekai, tulisomea kitabu. Mordekai, wale Israeli walichukuliwa mateka kwa nchi ya kigeni. Huko huko kulikuwa na serikali ya taifa lile, na alipoenda huko wale Israeli, yule jemedari wa ile nchi alitamani sana kuangamiza Wayahudi wasiwepo katika uso wa dunia. Alikuwa jemedari wa vita, naye Ahasuero alikuwa ni mfalme kwa ile nchi. Malkia akatawala Esta Myahudi, akapozwa na mfalme awe malkia mke wake. Biblia inasema na huyu Esta alikuwa na mjomba wake Mordekai ambaye alikuwa sana kutembea na mtoto wake, hata kama amepozwa yuko kule kwa mfalme, mara kwa mara alitamani kujua jinsi mtoto wake anavyoendelea. Na pale walipokuwa anaingia Hamani kule kwa mfalme, watu wote walipiga magoti, walimsujudia, lakini Mordekai alikataa kusujudu. Yule mtu akamchukia. Unajua, alijitamba akasema, mimi ni mkuu kwa hii taifa, tena mimi ni wa pili kutoka mfalme, nina mali, kila kitu kimezunguka, mali nayo, heshima, kila nikipita saluti, wananipiga magoti kila nikitembea, lakini hii yote itanifaidi nini? Pindi tunapomuona Mordekai nikipita, wengine wanaanguka miguuni pangu, yeye amesimama tu. Sasa akapanga njama, kabla hajamaliza Wayahudi, kwanza huyu akaenda kukutana na mke wake. Yesu akasema, huyu dawa yake ni kidogo, mtengenezee mti utaweka mfano msalaba, umtundike Mordekai afe. Ikampendeza Hamani aliposhauriwa na watu wake, akiwepo mke wake, auawe Mordekai asiwepo tena. Sasa taarifa ikamfikia Esta jinsi ambavyo Hamani amepanga kuwamaliza Wayahudi wote. Haleluya. Biblia inasema mtu kaandaliwa vizuri. Esta kaenda, wakafunga siku 3, wakaingia mlimani, maana kumeharibika. Shetani anapanga vita juu ya Wayahudi kuwamaliza, akiwepo Mordekai. Biblia inasema ilikuwa sio desturi ya mtu ambaye amepozwa mfalme aingie kabla mwezi mmoja. Mwezi mmoja ulikuwa upite ndiye anaruhusiwa kuingia kwa mfalme, lakini sasa kumeharibika kabla ule wakati. Akasema kuna lingine la msingi ni mlimani, maana tunamfahamu Mungu wetu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, atatupigania hata kama tuko nje ya wenyewe. Mungu atateka mateka, Mungu tunamiliki sasa, wao watakufa, hizo kuangamia. Bwana sana. Wewe umefika kia, wewe umefika kwenu eh? Eh? Unajua unasema mimi ni Mkenya. Mimi ni Mkenya. Ni sawa tu. Najulikana hivyo. Hata vitambulisho navyo. Lakini hapa ni kwa muda. Ama kuna mtu alifika kitambo, ameridhika na maisha. Kuna mtu anamwambiaga tunapita, Yesu amekaribia. Si akaa kwanza. Anakuja haraka kufanya nini? Huyo mtu ako tayari. Mtu wa jinsi hiyo ako tayari. Eti maana yeye yuko sawa, mali imemzunguka sasa tangu la kula. Sikiza mpendwa. Sasa Esta akasema hivi, liwe liwalo, nitaingia kinyume na sheria iliyoweko. Maana tayari mlima tumefunga na kuomba. Sasa Mungu wetu anitangulie. Alipofika kwenye ua la mfalme pale kwenye Hoja ya moyo wako utimiziwe. Unajua ujasiri umekuja, yale mafuta yanaanza kufanya kazi kwa mfalme wewe. Mungu sio mchezo. Wangapi wanaombaga? Unajitoa kabisa kuomba. Usidanganyane bwana. Tuko mbele za uwepo wa Mungu. Naombaga. Leo uliomba asubuhi, inua kama uliomba leo asubuhi ukiamka, inua tu mkono. Unaona kuna watu hawaja hivyo. Hamna kitu. Hiyo ndio furaha shetani. Nasema hapo inamnasa. Leta udhaifu. Shetani akurudishe chini. Mwisho wa siku Yesu Roho Mungu aliondoka. Babaki na ushuhuda mdomo. Pepo likipita hapo hata pete kiwete. Unajua kuna mapepo mengine. Hata huwezi kutingisha hiyo. Napita karibu na wewe. Na maana walirudi chini kiroho, hauna maombi. Hata hilo lilo na wete, huwezi kulitengua, huwezi kulibabaisha, huwezi, inakutegemea. Maombi yako hapa. Vaeni silaha za Mungu, pate kuzipinga hila za shetani. Hasa Esta aliingia mahali pa siri na Wayahudi wenzake wakafunga mfungo wa siku 3. Baadaye akaingia kwa mfalme. Akasema hapa nataka kuandaa karamu. Yule mfalme unajua hana akili, hashikanishi. Yule mama alikuwa na akili sana. Hashikanishi, wameomba hapa, wamkamate nani? Hamani. Sinataka kumaliza. Sasa ni hiyo pepo ndio kanakamatwa. Hiyo agent ndiye alikuwa anakamatwa. Ndiye amepangiwa maombi siku 3. Sio mfalme, bana ni huyu muuaji. Nataka kumaliza Wayahudi. Basi wakaingia. Akasema niletewe Hamani yule jemedari kwenye karamu. Naandaa wewe mfalme na wakuu wako wa kijeshi, wakubwa wote, na Hamani yawepo. Sasa sikizeni jamani. Hamani akafikishiwa taarifa. Sasa maana yeye alikuwa mkubwa kwa, alikuwa wa pili kwa mfalme. Akamwambia mke wake, nimeangalia huko chakula, karamu kubwa sana. Leo wanaenda Malkia ametuandalia mimi na mfalme na wale wengine. Walipofika chakula kala, akafurahisha sana. Akasema hivi, hata kesho mrudi hivyo hivyo. Akaandaa chakula kingine. Jamaa akifika nyumbani kitamba kwa mke wake, vile wamekula, wamekunywa, vile ambaye ni mkuu, anatambulikana, ana heshima zake mbele za mfalme na katika taifa lile. Wakala. Siku nyingine hiyo iliyofuata wakaambia kujeni tena. Akamwambia mfalme, hasa leo yanapasua huyu asili wa watu wetu Wayahudi, amepanga kuangamiza, amepanga kuwaua Wayahudi. Na ndio maana leo hii mfalme natamani kuambia kila kitu. Unajua mpendwa, wakati umetafuta nafasi ya kumtafuta Mungu, hauogopi tena chochote, hauogopi, maana umezama katika Roho, na Roho akiwepo hauhofu, hauna wasiwasi, maana si wewe unaishi, ni Yesu anatembea ndani ya maisha yako, ni Yesu anaongea badala yako, Yesu anakuletea katikati ya maadui, Yesu anapigana, Yesu anasema, Yesu anaongea. Huyu Amen. Huyu anataka kumaliza si Wayahudi. Mfalme aliposikia yule mtu karibu na yeye anataka kumaliza Wayahudi. Sasa ule ushauri wa Esta sio huyo ulimgeuza mfalme, ni ule upako, sema mafuta, akamkamata mfalme. Sasa baada hapo akamwambia hivi, haya si ni Hamani? Akaitwa baadaye huyu mtu yule ambaye mfalme anampenda sana, ambaye anamstahili sana, anaweza kufanyiwa nini? Sasa kwa kiburi chake yeye hakujua hapa Mungu tayari ameshapigana vita, ameshakamatwa siku nyingi.
Akasema ile farasi ya mfalme iliyopambwa na mapambo rangi za kila aina imewekwa, na hata pia yule ambaye mfalme anampenda apandishwe juu ya mfalme, na watu wazunguke mjini kama kinara, akiwa juu akisema, akimtukuza yeye ndiye yule aliyependwa na mfalme, akizunguka ile mji. Unajua ndiye amesema yote. Sasa kaambiwa hivi, hivyo ndivyo ulivyosema, pasibadilike hata jambo moja. Nenda saidi huyo Mordekai, huyo huyo umfanyie hivyo. Mordekai, koja, huyo ndio Mordekai. Jamaa alikuwa anataka kumuua, anataka kumaliza. Hivyo hivyo ulivyosema, yule mpendaye mfalme afanyiwe yote, farasi ya mfalme na mapambo yake, huyo Mordekai umpandishe juu ya farasi. Alipoenda nyumbani akamwambia mke wake, tumeisha sasa, kimeumana. Kimeumana. Ule mti uliniambia nimtengeneze nani? Mordekai afe. Sasa leo hii tumeenda, mfalme amepitia kila kitu. Huyu Mordekai apandishwe ile farasi mpendwa ambaye mfalme anampenda. Akamwambia basi wewe umekwisha. Mama amerudi upande ule mwingine, ameyeyuka, basi umeisha. Sasa kama imefikia hapo, sasa umeisha. Ule mti uliomtengenezea nani? Uliomchongea Mordekai, wewe ndio unaangikwa sasa. Basi sheria mfalme, jamaa akapendezwa. Mungu aliangalia. Tembea. Sema huyu ndio mfalme anampenda. Ameheshimika kuliko. Twende pata heshima mbele za mfalme. Haleluya. Zungukia huko. Alafu tumalizie hapa. Asulubishwe ule mti aliyekuangukia, aliyekuangukia. Aliyekudharau. Aliyekudharau. Kuna kuinuliwa. Kuna kesho yako. Alipomdharau Mordekai na akapanga kumaliza na Wayahudi waishe wote, huyu hapa Hamani ambaye amejawa na nguvu za shetani, ambaye ni roho uaji. Si wewe, ni mfano wanaangalia chini. Huyu aliyemchukia akapandishwa juu. Ule mti alikuwa amepanga kumsulubisha Hamani, I mean Mordekai. Huyu akachukua nafasi, lete ule mti ulikuwa ni ule, sasa wewe ndio unakufa badala yangu. Akafa, kasulubishwa kwenye mti. Sikiliza mpendwa, moto wa Mungu leo hii wewe ndio Mordekai. Wanakudharau leo hii, wanakuanga, wanakupangia hata kukuua, lakini sikiliza mpendwa, hautakufa. Hiyo roho ya Hamani ndio tunaua. Hamani atakufa. Haleluya! Na siku zinakuja Mungu atakupeleka juu. Haleluya! Sasa Hamani kwisha, ameshazikwa, kuna kazi hapo tena. Mordekai aliyedharauliwa na kutengwa na kupangiwa kufa akawa karibu na mfalme. Sasa leo tumelaga mfalme. Haleluya. Tembea na mfalme. Biblia inasema Mungu anainua mtu kutoka mavumbini anamketisha pamoja na wakuu. Mungu anainua maskini anamtoa chini anampeleka juu. Mdharau, wewe ndiye ulimuumba. Wewe ndiye ulimleta dunia hii. Umdharau kwa kiburi na kujiona umefika. Sema sijafika mimi. Nitafika siku moja. Shetani utanitumia. Umekuwa ukinitumia. Na kaa kwenye vikao ya kupiga wengine, kudharau wengine, kuwapuuza wengine. Lakini siku ya leo hiyo roho nimekataa kwa jina la Yesu. Yesu niinue. Nimekubali sasa kusarenda mbele zako. Unisaidie. Mimi ndio Mordekai kwa siku ya leo. Tuone juu.
Haleluya. Yesu akawa anapita. Namalizia hii. Huko Yeriko akihubiri habari za ufalme. Alikuja akakuta mtu akipita. Yule mtu alikuwa ni kipofu, haoni. Yesu nani huyu Bartimayo akauliza kuna nini? Akaambiwa ni Yesu mwana wa Daudi anapita. Sasa wale watu walipenda kunyamazisha, nyamaza, wanamkemea. Lakini na mtu alipaza sauti. Hatimaye baadaye Yesu akasimama akasema, mleteni kwangu. Unajua huyu mtu nafikiri angelikuwa mtu anaona hana wete fulani, hata angekuwa mzima anaonekana, wasingemkemea. Kile ambacho waliona ndani yake ni kipofu. Vile unavyomwona kipofu ombaomba, hana chochote, anararukiwa na nguo, anakaa popote pale akiomba. Sasa wao walifikiri Yesu huyu anapita, anahitaji hao watu wenye macho miwili, wenye mikono, wenye miguu, wana kila kitu na mali. Yeye anafikiria kwamba Yesu ana haja na wao. Sikiza mpendwa, huyo Bartimayo walitaka kumnyamazisha kwa mtazamo wa nje, lakini yeye ndani yake ni mwamini Yesu. Alipaza sauti, Yesu mwana Daudi, nirehemu. Hata naye mpendwa, usinyamazishwe, usidharauliwe, usipuuzwe, usitengwe kwa mtazamo wa nje. Sikiza mpendwa, mwite Yesu, ndiye aliye na jawabu la maisha yako. Yesu ndiye aliye na jibu la maisha yako. Kwa aibu kuliendaje?